Yes, it's all good kwa yote yule ambaye tayari unatufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram lakini pia YouTube at Uni Online TV, lakini pia kwa yote yule ambaye umenifollow pale at Instagram, andika Chance TZA, utakuwa umetisha kinoma noma, na wewe ndio mshikaji wangu wa nguvu. Vipi, tunaweza kupiga mastori mengi sana kule na kuweza kujuzana yale mambo ambayo yanafanya vizuri haswa mitandaoni, lakini pia zile habari za kijamii ambazo tunakutana nazo kila kukicha. Sasa kwenye Uni Trends Uni Online TV, Dulla Makabila bwana ameshtua watu wengi sana. Tunaona Dulla Makabila ameweza kubadilisha muonekano wake, ameweza kubadilisha na kufanya kuwa jinsia fulani vya kitofauti kwa hali ambayo ameonyesha. Amerelease video ambayo inaonyesha video clip ambayo imesambaa sana kwenye Instagram, ikionyesha sura yake huko amepaka makeup, lakini pia amevaa wig, yani it's almost 100% kwamba ameamua sasa kufanya muonekano wake ule uwe vile, ama ilikuwa ni kiki anaitafuta. Sasa ikumbukwe Dulla Makabila ameshatoa ahadi nyingi sana kuhusiana na kuweza kuachia ngoma yake ya kama ningekuwa demu ingekuwaje. Huenda akawa labda alikuwa anataka kushoot video something like that, na watu wengi wamehoji kwa nini Dulla Makabila amefanya kitu kama kile. Na ikumbukwe Dulla Makabila recently, back in days, ameweza kutamba na kibao chake cha Motoni Kumedamshi, lakini pia Dulla Makabila ni msanii wa Singeli ambaye ameweza kuruka na ngoma kibao. Nyimbo yake ya Dua ambayo ameitoa takriban miezi 8 hivi iliyopita, lakini pia Makabila ambayo ameitoa miaka 2 iliyopita, kipindi kile Dulla ndo kwanza anaanza sasa kujulikana. Dulla Makabila pia Motoni Kumedamshi ni audio ambayo ameitoa miezi 3 iliyopita, lakini pia Aujaulamba 2 years ago ni video ambayo ilifanya vyema kabisa, watu ndo walianza kumtambua Dulla Makabila ni nani, lakini pia wakaanza kuelewa mziki wa Singeli. Sasa muonekano wa Dulla Makabila umeshtua wengi sana, hatujui nini kinafanyika. Labda huenda alikuwa anashoot video ya ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Ningekuwa Demu Ningekuwaje.
Mleo mimi na ngoma inaitwa Ningekuwa Demu. Nimeshaimaliza, yani ilibidi niitoe jana. Uongozi umenistopisha, kuna vitu tunaviweka sawa, ngoma inatoka siku mbili hizi hizi. Kwa hiyo subiri tu hilo jiwe. Ningekuwa Demu ndo ngoma yangu inayokuja, watahangaika nayo.
Of course tusubiri tuone hii kiki itaenda mpaka wapi. Tulitoka kwenye kiki ya Meja Kunta kufariki dunia, sasa hivi Dulla Makabila ame take over. Yani watu wanajiuliza wasanii wa Singeli ni vitu gani ambavyo wanakutana navyo. Sasa tuchape na hiyo hapo. There is a Chance TZA, that's my name kwenye Instagram, lakini pia natumia Chance TZA kwenye Twitter. Unaweza ukaniandikia hapa tukaweza kupepesa na mastori kibao kama haya hapa. Unyama mwingi sana unapatikana kwenye YouTube channel ya Uni Online TV, au kigusa kengele hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Tuweze kukutana kule sasa, tupeane ma video, ma exclusive interviews ambayo most of the time yanadondoka kupitia Uni Online TV. You should not go nowhere, au vipi? Subscribe alafu tupige mastori kibao kupitia hapa hapa kwenye YouTube, lakini pia twenzetu Instagram tukajuane vizuri. You Trends ya Uni Online TV.
Mleo mimi na ngoma inaitwa Ningekuwa Demu. Nimeshaimaliza, yani ilibidi niitoe jana. Uongozi umenistopisha, kuna vitu tunaviweka sawa, ngoma inatoka siku mbili hizi hizi. Kwa hiyo subiri tu hilo jiwe. Ningekuwa Demu ndo ngoma yangu inayokuja, watahangaika nayo.
Hatuwezi kupata kionjo mistari miwili hivi, Ningekuwa Demu. Tupe babake kionjo. Cheza na kionjo.
Ila vijana. Wanangu, ingekuwaje kama ningekuwa demu? Najiuliza ingekuwaje kama ningekuwa demu? Yaani madanga yangenikoma kama ningekuwa demu. Ningeitwa shemeji kila kona kama ningekuwa demu. Kwanza mimi na bwanangu mwiko ungekuwa kulala. Maana navyoupenda ule mchezo kama chakula. Na katika pochi yangu ilizi ndo zingetawala. We ukiroga upendwe mimi naloga niongwela. Hata ukipaka mkongo mimi ningetaka kuendelea. Makelele kama nachinjwa hata kama bwana na kibamia. Wewe natosha mzee.
Sasa mimi nataka tucheze kwenye mistari hiyo ambayo umeimba. Au vipi?
Yeah.
Ungekuwa demu
Mimi nimeelezea yani.
ungeweza kufanya uchafu wote.
Yeah, mimi sinajua akili zangu. Kwa ningekuwa demu yani. Kwanza mimi na bwanangu mwiko angekuwa kulala. Nisingependa kulala. Ingekuwa ni show mwanzo mwisho.
Ungeweza?
Si ndio ilivyo yani kwamba sasa hivi niko hivyo ujue. Kwa hiyo ningekuwa demu ningekuwa vile vile.
Kwa hiyo unamaanisha dada zangu wote kule yani kazi yao ni hiyo tu.
No, yani nimezungumzia mimi kama ningekuwa demu, tabia zangu, vitu ninavyopenda sasa nimeviweka mule kwamba hata kama nina mimba miezi 9 ukinitibua mimi naweza nikatoa.
Siri sawa.
Kwa hiyo vitu ambavyo nimeviimba mule.
Sasa tunaona siri ya dem, siri ya ningekuwa dem ina maana unawalenga sasa wala kina dada au?
No, mimi sijakuja nielewa, mimi sijamwimba mtu.
Eh?
Ya nimezungumzia mimi kwa akili zangu kwamba ningekuwa demu ingekuwa hivi.
Au vipi?
Ya kwamba ningefanya 1 2 3.
Na tunaona Dulla, tunajua una mke, si ndio?
Ya mke sasa hivi sina mke.
Sasa imekuwaje? Mbona ghafla afu faster?
Sina tokea, mbona hata nilipokuwa naye ilikuwa ghafla tu, ukashtuka tu nina mke. Sasa hivi ghafla sipo naye. Au shida iko
Sasa dada zangu watapona kweli huko, dada zangu watapona kweli?
hamna, vitu vya kawaida tu, vitu vya kawaida tu.
Na ndio maana umeamua kuimba nyimbo ya Ningekuwa Demu. Nimeshajua kwa nini umeimba nyimbo ya Ningekuwa Demu.
Amna, hii nyimbo ilikuwa before, hata yeye mwenyewe anayejua hii nyimbo, lakini kwa hiyo siwezi kumuimbia mwanamke mimi au nifanye vitu kwa ajili ya kumwataki mtu, siwezi. Mimi nafanya muziki wangu sababu mashabiki zangu wananipenda. Yeye nimeshindana naye, lakini hata wale waliomfollow yeye ni mashabiki zangu mimi. Nimewaaminisha kwamba huyu mke wangu, wakaja wakamfollow, wakaja wale wale wakanaye DM, akaweuka, tukavunjiana heshima, ikawa hivyo.
Cheza yenu sio mizuri wanangu, mmemchukulia mwanetu chuma yake, sasa sisi tunawasaka.
Sijachukuliwa. Unaona maswali yako ya kina nini? Mimi siwezi kuchukuliwa mwanamke, nachukuliaje mwanamke blaza?
Au vipi?
Mimi siwezi kuchukuliwa.
Bwana Dulla, neno la mwisho kwa mashabiki zako. Sasa tunaelekea 2020, mwaka wa kupambana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Bwana, mimi nawapenda sana, wasiache kunisupport na wasiache kusubscribe YouTube channel yangu na kugusa kengele pale juu kupata notification zote. Ni hivyo yani.
Au vipi?
Yeah.
Haina noma mzee, umetisha kinoma.